Kumeibuka mjadala mkubwa sana mjini Instagram na mitandao mingine ya kijamii nchini Tanzania, huku watumiaji wa mtandao huo wakiomba serikali kuingilia kati juu ya sakata la Baba Levo pamoja na Mwijaku lilipofikia, huku wengi wakiamini kwamba wanadhalilisha jamii, lakini pia wanatuchafua kama nchi huko katika nje, hasa kimataifa, kutokana na vitendo vyao na mambo ambayo wao wamekuwa wakiyafanya. Wengi wanaamini kwamba hawa watu wanaenda nje kabisa na malengo, lakini pia wanaenda kinyume na mafikirio ya watu wengi sana, basically wale ambao ni raia wema. Sasa kabla sijazungumza neno lolote, naomba nikusikilizishe kitu hiki hapa kimoja, then tutaendelea zaidi nikupe mjadala huo unaendaje na serikali na maamuzi gani juu ya watu hawa wawili. Naomba usikilize vizuri kabisa kinachozungumzwa humu ndani, then utaacha comment yako pale chini katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia katika ukurasa wa Instagram kwa jina la Hatua TV. Pia utatuachia comment yako. Sisi tunaenda kama Hatua TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hapo chini utaacha comment yako, nikiamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV. Sikiliza hii then nitakuja na jambo kwa ajili yako.
Vunja vunja bei Baba Levo, nani kakupa? Nani kakupa hela? Baba Levo, nani kakupa hela? Huyu ndio Fred Vunja Bei jamani, Aristote anatembea na dola, anasema shilingi zinamsumbua. Aristote. Ah. Unasemaje Baba Levo? Nani kakupa Baba Levo? Nani kakupa? Vunja vunja bei Baba Levo, nani kakupa? Nani kakupa hela? Baba Levo, nani kakupa?
Hii ni moja ya video Baba Levo akiwa anashangilia kabisa na yupo kwenye hali ambayo inaonyesha kalewa kabisa, amefurahia pesa ambayo amepewa na Fred Vunja Bei, mtu ambaye ametoka kumdhalilisha asubuhi tu ya leo kwamba hana pesa ya kumpa na kamwe hawezi kumfikisha popote pale kwa sababu pesa hiyo hana, na amesema amechunguza kwa muda mrefu sana, amekuja kugundua kwamba Fred Vunja Bei ana mkwara tu, hana hela iwayo yoyote ile. Sasa Mwijaku aliandika ujumbe fulani mrefu sana, na kabla ya kuambatanisha hiyo video pia nitakusomea caption ambayo iliwekwa hapo chini. Kwanza alisema pure, mwambieni Baba Levo awe na heshima kwa mwekezaji wa ndani. Fred Vunja Bei ni mfanyabiashara na mwekezaji aliyetoa ajira kwa vijana 411. Wewe Baba Levo, usimfananishe Fred Vunja Bei na mabosi wako wanaolialia kila siku kwa wawekezaji. Na mara nyingi wanaomba udhamini wa show zenu, lakini pia unashindwa kuheshimu kitu hicho. Anasema usijisahaulishe, tunawavisha wafanyakazi wenzio huu mwaka wa tatu sasa. Pamoja na bosi wako anavaa brand ya nguo kutoka Vunja Bei. Kuwa na heshima, unamtaja mwekezaji na mfanyabiashara wa ndani kama Fred Vunja Bei. Anasema nakuonya, tuliza mapua yako hayo na tuliza yako hayo, sitosoma hilo neno, lakini anasema tajiri hazihakiwi. Kumbuka unapokwama kodi, na kumbuka unapoliwa kwenye kamari, nani huwa anakuokoa nyau wewe. Kwa niaba ya Watanzania na kuomba radhi tajiri Fred Vunja Bei. Kwa amefanya makosa Baba Levo, lakini aliyekuja kuomba radhi ni Mwijaku. Utaona namna gani hawa watu bwana wamekuwa na changamoto. Mwingine akasema kwa nini mshindwe kuwa na heshima kwa mtu ambaye wengi tunajua kabisa amethubutu kwa kiasi gani kutufikisha hapa tulipo na staff kama hizo. Wengi wamempongeza Baba Levo kwa hicho alichokisema. Lakini kwenye ile video ambayo nimekuwekea, aliweka Mwijaku na akambatanisha na caption inayosomeka kwamba ni fact, maskini mbwa akishiba chakula alafu utasikia mtu anakuambia Fred Vunja Bei nini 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 nini. Kuna maneno ambayo ameandika sio mazuri sana. Alafu akaweka alama ya kucheka akasema pumbavu kabisa huyu, usifikirie kuwa huyu ni mwambino. Yes, sasa kwenye comments ndo kitu ambacho kimekuja kuwachekesha watu wengi sana. Baba Levo akasema imenigharimu miaka kugundua kumbe hanaga kitu, ni mbwembwe tu. Umeona?
Mwijaku akaja akamjibu akasema, njaa itakuua, umeomba jana 300,000 kakunyima, ndo unakuja kumchafua. Afu Baba Levo akaja akajibu kwamba hana hela ya kunipa mimi huyo. So bado moja kwa moja ikaonyesha kwamba ni kabifu ka chini chini ambako kanaendelea kati ya Baba Levo, Mwijaku, lakini pia na Fred Vunjabei. Wengi tunamfahamu Fred Vunjabei, huwa anajibu, lakini pindi anapojibu anajibu kwa akili kubwa sana, si mtu wa kukurupuka. Sasa hawa watu ni watu ambao wamekuwa wakitoa maneno mengi ya kashfa, maneno mengi ya kuvunja mioyo ya watu, maneno mengi ya kuumiza, lakini maneno mengi pia ya kukatisha tamaa watu kutokana na nafasi walizonazo. Hapa namzungumzia Baba Levo, hapa namzungumzia Mwijaku. Watu wamefikia hatua kwamba hawa watu unafiki wao, wao wanapiga hela lakini wanawaumiza watu kwa sababu wanatekeleza timu ambazo inafika mahala watu wanawachukia kabisa, wanachukiana kabisa. Japo wengine wanasema ni uzembe wa timu hizo ambao wao wamekuwa wakiamini katika watu kama hawa. Sasa nikukumbushe kitu kimoja kwamba kumshabikia mtu ni jambo la hisia, lakini pia ni sawa na ushabiki ambao ni sawa na imani, ni sawa na siasa na ni sawa na mapenzi ya timu vile vile. Sasa hizi timu ambazo zinatengenezwa ndizo ambazo zinakuja kuleta uhasama katika mitaa mbalimbali katika jamii zetu na kusababisha changamoto kubwa zaidi kuibuka katika jamii zetu husika. Wengi wamekuwa wakijadili kwamba hapa hakuna namna, serikali inabidi ingilie kati, maana hawa watu wawili sasa wanakwenda ni kuvuka mipaka. Ni kuvuka mipaka. Kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, ulimi hauna mfupa. Anyway, lakini wengi wanasema hawa watu wanavuka mipaka kwa sababu maneno ambao wanakuwa wanatupiana katika mitandao yanakuwa si maneno rafiki sana, hata ambao wamekuwa wakichapisha katika machapisho yao ni sawa, wanatukanana wao, wanasemana wao, lakini yanakuwa si picha nzuri sana kwa jamii ya Kitanzania ya wastaarabu kabisa. Na nikumbuke kwamba Baba Levo alitania sana mara baada ya Mwijaku kuonekana kwamba alimpigia simu Fred Vunjabei simu nyingi sana. Alikuwa Tanga hakushika simu, karibia simu kama 46 hivi zinapigwa, zote zilikuwa ni za Mwijaku. Lakini pia kesho yake akaja akapiga tena na Mwijaku akathibitisha hilo kwamba ni kweli, kuna kipindi ambacho alimpigia alimwambia afanye kazi, kuna kazi alipewa kuifanya, akishaifanya basi atalipwa pesa, lakini yeye alitaka apewe pesa kabla hajafanya kazi. Ndo Fred Vunjabei akawa amemkaushia kwamba itakuwaje, ni kazi gani ambayo inaweza ikafanywa bila inaweza ikalipwa bila kufanyika. So Baba Levo akaja kuclear na akakubali kwamba ni kweli alipiga simu nyingi, lakini siku iliyofuata pia akapiga simu nyingi kadhaa, lakini pesa alipokea milioni 1 ikaingia. So amethibitisha kabisa kwamba Fred Vunjabei pesa ipo na yeye hajakataa kwamba hakupiga simu. Kwa amesema huyu mwamba ni tajiri, hababaishi na anachokizungumza ni ukweli kabisa. Lakini bado wadau wanasema kupitia maneno yao kwa Harmonize, maneno yao kwa Diamond Platnumz ni maneno ambayo yanasababisha watu wengi kuwa katika sintofahamu kubwa sana ambayo kiuhalisia si njema sana kutengenezea tension ya namna hiyo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Acha comment yako hapo. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kusubscribe hapo chini na kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.